Gachagua asipopata haki kwa hiyo koti, tunaweka maandamano. Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua wakiwa na mama yetu wa taifa, mama ambaye ni mcha Mungu, mama ambaye alikuwa anasaidia wajane, Mama Dorcas. Leo nimeona wakiwa wote kotini. Mimi nataka kuambia hivi, mulimtesa baba yetu Rigathi wa Gachagua, mkamtesa mama yetu mpaka akalia machozi. Leo walikuwa kotini kusikiza kesi ya impeachment, na mimi nataka kuambia Rais William Samoei Ruto, ulimtesa mtoto wetu ukafikiria ati ataisha. Sasa saa hii wako kotini, na mimi ninajua Rigathi Gachagua hana makosa yoyote. Rigathi Gachagua ni mkilini kama pamba. Oh, wanaleta kotini huko ati oh, Rigathi Gachagua alinyang'anya sijui mjane mali. Mi nauliza huyu mjane, mbona hakukuja wakati bwana yake alikufa? After 6 years ndiye anajua alinyang'anywa mali. William Ruto ndiye amekuwa koti siku hizi. William Ruto ndio judge. Ati kuna wabunge wengine walikuwa kule kwa bunge ati wanaleta allegation ati oh, Rigathi Gachagua alisema hii serikali ni ya shares. Mbona William Ruto anaposema serikali ni ya shares, Wakalenjin si alisemea huko huko Uasin Gishu, si alienda Murang'a akasema the same thing, serikali ni ya shares. Iko wapi makosa? Kwani William Ruto akisema hivyo yeye ako sawa na Rigathi Gachagua akisema hivyo ni mbaya? Mimi nataka kuambia hii serikali na nataka kusihi koti, msipewe pesa na Rais William Ruto kumnyanyasa Rigathi Gachagua. Msipewe pesa mnyang'anye Rigathi Gachagua haki yake. Rigathi Gachagua anahitaji haki yake. Hakuna vile koti, mimi we are monitoring you. Nyinyi tunajua sa ile siku ingine Philomena Mwilu alipewa pesa ili Rigathi Gachagua atolewe kwa mamlaka. Yes, Philomena Mwilu, shame on you. Hata wewe jaji mkuu, wewe pia wewe ulipewa pesa ukatoroka ukaenda China ati ndio Rigathi Gachagua atolewe kwa mamlaka. We know you. Sasa tutawakubalia Rigathi Gachagua, we demand Rigathi Gachagua apate haki yake kama Mkenya mwingine. Mulimnyanyasa sana, hii koti ilinyanyasa Rigathi Gachagua sana mpaka Gachagua akaenda Karen Hospital, mkanyanyasa mtoto wetu kiasi hiyo. Saa hii tunataka apate haki yake. Mama yetu alilia sana, karibu apoteze baba yetu Rigathi Gachagua, na hatutakubali. Mimi nataka kuomba koti msipewe na pesa na Rais William Ruto kumnyanyasa Rigathi wa Gachagua. And I know President Ruto is scared of Rigathi Gachagua because he is aware Rigathi Gachagua is a mobilizer. Rigathi Gachagua knows how to communicate with citizens. Now anafanya juu chini ati Rigathi Gachagua anyang'anywe haki yake. Hatutakubali. Na sisi kama watu wa Mount Kenya, wakati mlikuwa mnamuumiza Rigathi alisema tunyamaze, eh? Akasema tushone mdomo tusiongee. Nasikia siku hizi mnakuanga na mipango mingi, oh, sijui mtashika Gachagua, oh, sijui nini. Jaribu, mtajua kwa umbwa ni nje, hatupembelezi mtu. Saa hii Gachagua asipopata haki kwa hiyo koti, tunaweka maandamano. Rigathi Gachagua asipopata haki kwa koti, wewe Philomena Mwilu, wewe jaji mkuu, zile pesa mlikula mrudishe. Lazima Rigathi apate haki yake. Akishapata haki hatutafanya maana, lakini asipopata haki Mimi nataka kuambia Wakenya wote, we have to protect Rigathi Gachagua. Tutaweka maandamano makubwa sana kwa sababu ya baba yetu Rigathi Gachagua. So hii koti lazima iamue vizuri, na Rigathi Gachagua hakuibia mtu yoyote mali. Rigathi Gachagua akisema maneno ya shares, serikali hata ya Uhuru Kenyatta ilikuwa ya shares, serikali ya Mwai Kibaki ilikuwa ya shares. Kwani hii ndio si ya shares? Si William Ruto amechukua parastatal zote ameweka kwa Wakalenjin, hiyo sio shares, hiyo sio shares. Wewe mulekane no mwana wefe Gachagua kabisa. Gachagua ako sawa, na mimi namuomba Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, stand firm and continue to protect your people. Yes, na hapo ndio sisi tunaendelea kushikilia. Hatutaki mtu yeyote kukuja kumkosoa Rigathi Gachagua, mama yetu mzuri, mama yetu Dorcas, mama mwenye alikuwa anasaidia wale watu wamekunywa pombe, mama ambaye alikuwa anasaidia wajane. Mama Dorcas alitoka hapa akachukua ndege akaland Nyanza, akachukua wajane wote wote akawawekea biashara. Mama Dorcas huyu, Mama Dorcas alichukua vijana wote ambao walikuwa wamepotea, ambao walikuwa wanakunywa pombe, akawatengeneza, akawapeleka kwa hub, kwa rehabilitation, akawatengeneza. Saa hii wameoa, wako na familia. Mimi nauliza huyu first lady huyu mwenye yako huyu kazi yake ni kutuambiaga ati aliombea maji ati ikakuwa wine. Tangu lini? Pasta mgani ataombea maji kuwe wine? Tangu lini? Wewe wachanga uongo. Na mimi nataka kuambia mama yetu Rachel, wamama wengi wanateseka, wamama wengi hawana manyumba, wamama wengi mabwana yao wamelala kwa mtaro. Wewe ni role yako ni gani as first lady of this country? What is your role? Ama role yako ni kuongea na ndimi? Kuongea na ndimi sio maendeleo, ama kusimama kwa kanisa kutuambia ati we pray with my husband. Hata we pray mpaka mvua ikanyesha. Tangu lini wewe? Wewe fanya kazi. Mama yetu, mama bibi ya Uhuru Kenyatta alileta Linda Mama. Wamama wote walikuwa wanajifungua bure, wanaenda nyumbani, wanapewa nguo, wanapewa besheni bure. Wewe legacy yako ni gani wewe Rachel? Na mimi nimeshajua huyu mama yetu huyu Rachel alisense danger wakati aliona mama yetu Dorcas anasaidia wajane, anasaidia vijana, akaona mama Dorcas atamshinda, wakapanga njama ya kumwimpeach Rigathi Gachagua. Yes, walipanga njama sababu mama yetu Dorcas.